Lakini sasa uchaguzi wa ndani umeshakwisha na ni wakati wa kuungana kama familia moja. Hatuna sababu ya kuendelea na makundi, ushindani ndani ya CCM katika wilaya yetu ya Moshi mjini. Huu ni wakati wa sisi kuanza safari mpya ya kushikamana pamoja, kuungana kwa umoja, kusemeana mema bila uoga wala aibu. Na ndugu zangu, nitumie hadhara hii kusema kama yuko mtu kwa namna yoyote ile ameathirika na makundi pasina kujua makundi hayo yalihusishwa na nani, kwa niaba ya wote waliohusika na kuhusishwa na makundi hayo, mimi naomba niombe radhi kwa pamoja. Lakini mimi pia nimeathiriwa na makundi haya kwa kiwango kikubwa mno. Siwezi kusema yote hapa na sina sababu ya kufanya hivyo. Itoshe kusema nimepitia vipindi vigumu sana kisiasa, kijamii, hata kiuchumi kwa sababu ya haya makundi. Lakini natamka leo hadharani mbele ya umati huu kwamba kwa yoyote aliyejitokeza kwa namna moja, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, naomba nitamke mimi nimemsamehe. CCM oye! Na katika maisha ya safari ya uongozi wangu kama mwakilishi wenu, kama kijana wenu, kama kuna mahali kuna msiba na kuna mahali kuna sherehe au jambo lolote lile linalohitaji usafiri, basi wananchi kupitia madiwani wetu hapa mbele na wenye viti wa mitaa, makatibu, waenezi wanapaswa wapige simu kwenye ofisi ya mbunge. Nimejiandaa kutoa kosta mbili bure kwa ajili ya kusaidia watu wa Moshi. Naomba kurudia, nitakapomaliza kuapishwa nitahakikisha ninaandaa kosta mbili kwa ajili ya watu wa Moshi. Sasa nyinyi viongozi wa chama kwa kupitia ngazi ya waheshimiwa madiwani, ni wajibu wenu kwenda kutoa taarifa. Tuna harusi inatoka Njoro kwenda Redstone, sio kazi yako kutumia kugharamia mafuta, utabebwa bure. Na kama ni matukio CCM oye! Na kama ni matukio ya chama, basi viongozi wa chama kata, mitaa wanapiga simu na gari zinafika bila gharama yoyote. Lakini pia nitatoa kwenye ofisi ya mbunge, nitanunua ambulensi mpya. Ambulensi hiyo kazi yake, kama kuna mgonjwa kwenye kata ya Njoro au ya Pasua au ya Kaloleni, mwambie diwani, diwani kuna mgonjwa, piga simu kwenye ofisi ya mbunge, ambulensi inakuja na kimulimuli, inakuja kumchukua mgonjwa na kumpeleka hospitali ambazo ziko ndani ya jimbo letu. CCM oye! Ambulensi hiyo itakuwa inapatikana kwenye ofisi ya mbunge, na inapotokea kuna wanachama amepata changamoto ya kiafya, kuna mama mjamzito anataka kujifungua au kuna mgonjwa mahali anataka kuwaishwa hospitalini, basi itapigwa simu ofisi ya mbunge na gari itakwenda kutoa huduma hiyo bila gharama yoyote. CCM oye! Namba tatu. Namba tatu. Na pia nitatoa gari maalum Gari maalum, nitanunua gari jipya maalum. Ndugu zangu, ninahitaji kudili na jamii kuliko mtu mmoja mmoja sana. Nitanunua gari kwa gharama zangu, ambulance nani, no. Gari ya kubeba miili, Alphard nyeusi mpya. Na nitaitengeneza kwenye mfumo ambao jeneza la Kiislamu linaingia, jeneza la Kikristo linaingia, lakini pindi panapotokea kuna mtu yuko St. Joseph Mawenzi au KCMC, wale wananchi wa zile kata zetu 21, nenda kwa mheshimiwa diwani, mwambie mheshimiwa diwani, mheshimiwa diwani anapiga simu kwenye ofisi ya mbunge, na mara moja tunatekeleza. Na gari hilo pia litakuwa linapatikana bure, isije ikatokea katibu wangu, msaidizi wangu akalikodisha. Hapana. Na kwa kumalizia, tutakuwa na gari la matangazo ambalo litakuwa kwenye ofisi ya mbunge. Gari kwa ajili mnaliona linapita barabarani, gari ya matangazo zuri linakaa kwenye ofisi ya mbunge. Mheshimiwa diwani anapokuwa na mkutano wake hapaswi kuhangaika, njoo kwenye ofisi ya mbunge, chukua gari, piga matangazo. CCM oye! CCM oye! Mama Samia oye! Tunampa kura tumpi? Tunampa kura Mama Samia tumpi? Watu wote tunyoshe mikono tunaompenda Mama Samia.